Jamani, habari ya asubuhi, mmeamkaje? Mko poa? Nimeamka asubuhi sielewi chakula, nikaona ngoja nikanunue viazi. Kuna viazi nikaanza kumenya, kumaliza kumenya nikaviosha, nikabandika, nilipobandika nikasubiri kama nusu saa hivi, vikawa vimeiva. Nikaa najiuliza sijui vimeiva, sijui havijaiva, nikaona hapana, acha niwe Tomaso tu kwa kweli. Nikachukua uma, nilivyochukua uma, nikaanza kuvitoboa toboa niangalie kipi hakijaiva na kipi kimeiva. Lakini nashukuru Mungu viazi vyote vilikuwa vimeiva, vilikuwa vizuri na viazi vizuri sana, sijui vya wapi. Nikaipua viazi vyangu vikaendelea kupoa. Nikaona niendelee na kazi nyingine, nikachukua unga wa ngano jamani. Huo ni unga wa ngano, hamna mtu ambaye haujui. Nikachukua chumvi kama mnavyoiona, nikaweka kijiko kimoja. Mara kwanza nikaweka nusu, lakini nikaona hii ilikuwa nusu jamani. Nilivyoweka nikaona hii haitakolea, kwa nikaongeza robo kidogo, kwa nika nimetimiza kijiko kimoja cha chai. Nikaanza kuchanganya jamani, kama mnavyoona nachanganya vizuri sana, changanya vizuri ili chumvi isikaa kwenye vituo na vituo. Baadaye nikachukua maji nikaweka. Jamani, kwenye hayo maji ni maji ya uvuguvugu, sio ya moto, hapana. Maji ya uvuguvugu ambayo hata ukiweka mkono wako hauwezi ukaumia wala kuungua. Haya, nimechanganya nikaona maji hayatoshei hapa. Kivyovyote hata nikichanganya changanya nitakuwa najidanganya tu. Nikaona ngoja niongezee maji tena. Kama tunavyoona jamani, tanisamee leo nina mafua, kwa sauti yangu naombeni mnivumilie tu leo. Kwa nikaa nimeweka maji, nikaa nimechanganya, kikando changu ndio kikaa kikichwa hapo. Hii ni kikando changu sio kigumu sana, sio kilaini, yani kipo kati. Usije ukakanda kingano ikawa ngumu au nyepesi sana, yani iwe kati jamani, tuelewane. Baadaye nikaweka mafuta. Sasa kwenye mafuta hapo ni wewe, ukitaka uweke mafuta mwanzo au kama mimi hapa nimeshakanda ndo nikaweka, ni wewe sasa utakavyoamua. Nimeweka mafuta, nimechanganya vizuri jamani, kama mnavyoona. Baadaye kikando changu kikaa hicho hapo kimetoka vizuri. Nilivyomaliza nikachukua tena mafuta, nahisi mnaona, nikamwagia mafuta juu, nikapaka kikando changu chote, hamna sehemu ambao nilibakiza. Yaani kikando changu chote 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 kabisa kikaa kimekolea mafuta vizuri kabisa yani. Haya, tuendelee. Baadaye nikafunika kikando changu kaendelea kujinani vizuri huko. Nikachukua vile viazi vyangu ambavyo niliviacha vipoe. Kama mnavyoona nilikuwa na hoho, kitunguu maji, kitunguu saumu na karoti. Hivyo vyote naenda kuvimiminia kwenye viazi. Vile viazi ambavyo nilivichemsha vile. Na huo hapo ni mtwangio jamani, si mnaona eh? Haya, na hicho chips msije kusema mbona hicho chips hukutuambia, ni pilipili ya unga jamani. Unatia. Kwa nikaa na bonda bonda. Sasa ukiona wewe kwako hauna kama hicho, unaweza kuchukua kitu chochote ambacho unaona ni rahisi kutwangia na viazi vyako vikalainika kama hivyo. Si mnaona? Mchanganyiko wangu ukawa umekolea vizuri na viungo vyangu vinaonekana vizuri sana jamani. Nilivyomaliza hapo, nikachukua kile kikando changu ambacho nilikiacha kiendelee kuiva vizuri. I say, kikando kiliiva vizuri. Si unaona? Ona, yaani kinavutika tu. Yaani hakina shida. Hakina shida yoyote. Baadaye nikakata madunguli dunguli yangu, dunguli moja hilo nikaanza kulisukuma. Si unajua tena. Kwa simu yangu ilikuwa haichukui vizuri kwa mbali, Ndo nasukuma kile kikando changu kidunguli nilichokata jamani, naomba tuelewane. Haya, unasukuma kama chapati vizuri. Utajua iwe ukubwa gani, utajua wewe. Ikiwa sawa na hicho unachosukumia ni wewe. Wewe sukuma vizuri. Nahisi mnaniona ninavyosukuma. Hapo samahani niliganda kidogo kwa sababu kuna mtu nilikuwa naongea naye jamani. Utaniwia radhi kidogo, ila sio mbaya kwa sababu video yetu inaendelea pale pale tulipoishia. Kwa hiyo nikachukua vile viazi nilivyochanganya na viungo vyangu, nikaanza kuweka juu ya kikando. Tuelewane, juu ya nini? Ya ile chapati niliyosukuma, labda niseme hivyo. Mnaona eh? Nikaa nimeweka hapo juu hivyo kama tunavyoona. Naomba tuelewane hapo, msije kwanza kuniuliza baadaye. Ukiona hujaelewa, lakini ukiona hujaelewa, eti hujaelewa jamani, kukosea kupo. Ukiona hujaelewa tuma comment yako. Haya, unaanza kuviringisha hivyo kama unavyoona ninavyoviringisha. Haya, nikaa nimemaliza, baadaye nikaanza kukata vidunguli dunguli vyangu kama mnavyoona hivi hapo. Unakata saizi unayotaka wewe. Naangalia na familia ulionayo wewe, kwa sababu hivyo vitu vinavimba. Ukishamaliza kukata unabonda mayai yako kama hivyo nilivyobonda. Kwa hiyo dunguli lako lililokata unalipitisha kwenye mayai afu unaenda kulipeleka wapi? Kwenye mafuta jamani. Tuelewane. Ukishakata unaweka kwenye mayai, baadaye unapeleka wapi? Kwenye mafuta. Aise, kitu kitakachotoka hapo. Aise, kila siku watoto au ndugu atakuwa anakuambia tupikie. Afu pia tuzingatie moto. Moto usiwe mkali, usiwe mdogo sana. Moto uwe wa kati. Nahisi tumeelewana, kwa sababu ukiweka moto mkali sana yanababuka. Nahisi sijui tunaelewana. Ukiweka moto mkali yanababuka, umo katikati ulimokunjia umo yataonekana hayajaiva. Utasema oh, nilifundishwa vibaya. Hapana, weka moto wako kiasi, vivyo taratibu, usiwe na haraka navyo, hapana. Nahisi tumeelewana. Kwa hapo kama mnavyoona mimi vinaendelea kuiva, naendelea na shughuli nyingine. Baadaye nikaamua kuvigeuza upande wa pili, nahisi nyinyi wenyewe mnaona kitu hicho hapo. Hehe, mankuli ya asubuhi hayo jamani. Haya, ushindwe wewe kutengeneza nyumbani, usubiri kila siku uende ukanunue. Haya, kitu hicho hapo nikawa nimepika, vimeiva vizuri jamani, kama mnavyoona. Kusema ukweli, familia ilienjoy kula leo kitu nilichopika kwa mkono wangu, japo ndo nilikuwa najifunza, ila nikajitahidi jamani. Sasa hapo ndo utajua wewe ule na pilipili, ule na tomato, ule na nini. Mimi nikaamua nile na tomato na juice pembeni jamani. Karibuni tujifunze mapishi. Ninapokosea naruhusiwa kukosolewa. Mimi mwenyewe mwanafunzi kama nyie, nimeangalia tu mara moja nikaona bora na mimi nijifunze. Haya, bye.